Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba tu nikusalimie hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea haswa katika sekta ya siasa. Lakini kabla tutamatishe hii kanda, nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tunapoendelea katika uchanganuzi huu nifahamishe tu natazama hii kanda kutoka eneo lipi katika ulimwengu huu, ili tujue watazamaji wetu wanatutazama kutoka maeneo gani katika ulimwengu huu. Sasa kuna ujumbe ambao umeweza kuachiliwa katika uongozi wa taifa la Kenya. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ujumbe huu mkali ni wa aina ipi? Ujumbe huu una uzito upi katika sekta ya siasa? Kisha baadaye tutakuwa tunatazama kwa undani nani ameuachilia, sababu ni zipi zinachangia ujumbe huu kuachiliwa wakati huu. Kabla nizame kwa undani, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, karibu sana katika channel yetu ya Omokenya TV. Kuna kitufa hapo chini na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kimeandikwa subscribe, lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribe, wewe tayari ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki, kwa sababu mbali ambao tumefika kwa sababu yako. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe, inamaanisha hauja subscribe. Bonyeza kitufe hicho ili kuandikiwa subscribe, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapokuweka kanda yoyote tu utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Katika kanda hii ni ujumbe upi ambao umeachiliwa? Wa kwanza kuachilia ujumbe huu ni aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Alikuwa katika kaunti ya Meru akiwa na Mithika Linturi ambaye aling'olewa kwa kiti kile ambacho alikuwa anashikilia kama waziri katika wizara ya kilimo. Sasa Rigathi Gachagua walikuwa na Mithika Linturi. Ikumbuke kwamba walikuwa pamoja katika serikali ya Kenya Kwanza, lakini wakaondolewa wote ghafla. Sasa walikuwa na ziara katika kaunti ya Meru. Tusikize Rigathi Gachagua ujumbe ambao aliweza kuachilia katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Tusikize.
Wacha Kasongo unisikiza leo. Mimi naongea hapa nikiwa mlimani. Hii watu ya mlima ndio walifanya wewe ukakuwa rais wa Kenya. Umetuonesha madharau, umetuaibisha. Sisi watu ya mlima ndio tutaongoza wa Kenya kupeleka wewe nyumbani. Mimi ni kichwa ngumu Kasongo, nitaongoza wa Kenya kupeleka wewe nyumbani. Nisukume Kasongo? Nimsukume?
Ametuma ujumbe kwa kusema ya kwamba ataongoza wa Kenya kutompigia kura rais wa sasa ifikapo katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Sasa katika kanda hii ni kipi ambacho tutakuwa tunachanganua moja kwa moja? Rigathi Gachagua, je, atafaulu kwa kumuondoa mamlakani rais katika uchaguzi ujao mwaka 2027 kupitia kura zile ambazo Wakenya wanaenda kuzipiga? Hilo ndio swali tunaangalia in quotes. Number 1, mrengo wa upinzani Gachagua's movement will fail if they are going to separate. Lakini mrengo huu wa upinzani ambao unaongozwa na Rigathi Gachagua, Mithika Linturi yuko hapo, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Saitoti Torome na wengine, ikiwa kila mmoja ataseparate, yani atajiondoa kwamba mimi nataka kuwania kiti cha urais, mimi nitawania, Ruto atashinda mapema asubuhi. Lakini ikiwa watakuwa united, wapendekeze mmoja tu kuwania kiti cha urais kupitia mrengo upinzani, tuwe kama taifa lile la Marekani, wanakuwa kwa debe wawili. Tuwe na mtazamo tofauti katika uchaguzi wa mwaka 2027. Rais wa sasa wakutana mmoja kutoka mrengo wa upinzani, Wao wawili kwa debe, kutakuwa na milima na kizungumkuti kwa uongozi kushinda tena, lakini hili ni kama siri katika mrengo wa upinzani. Tusikize ni kipi hiki ambacho Rigathi Gachagua anazungumza kuhusiana na kupendekeza mmoja kuwania kiti cha urais.
Lakini nataka nitoe hakikisho, pale mwisho tutaketi tutoe mtu mmoja ya kupambana na Kasongo.
Umesikiza? Number 2, will Gachagua's team succeed in the next general elections? Penye tumefika Wakenya wameerefuka, na Waswahili walisema ya kwamba mjinga akierefuka mwerefu hujipata mashakani. Na kuna kile ambacho Ruto naye alizungumza wakati mmoja akasema ya kwamba wajinga wameisha Kenya. What comes under consideration in the next general elections is policies and development. Je, ndio mnataka kuchukua uongozi ama mnataka kuchaguliwa kwa mara ya pili katika uongozi? Ni kipi hiki ambacho mnaenda kukifanya ambacho kiko unique apart from viongozi wale ambao wamekuwa wakishikilia uongozi wamekuwa wakifanya? Kwa sababu penye imefika inaonekana kwamba huenda Wakenya wamechoka na ahadi ambazo hazitimizwi. Kwa hivyo unapowania kiti cha chochote kile cha kisiasa, kiwe kuwakilisha wodi, mbunge, seneta, gavana, hata kiti cha urais, lazima wale ambao wanaamuka asubuhi na mapema kuenda kupanga foleni ili kukuchagua kama kiongozi, uwaambie ni kipi ambacho unaenda kukifanya kipya apart from what other leaders have been doing in offices. Hicho ndicho Wakenya wanaenda kuwa na mtazamo wao tofauti. Lakini ikiwa mrengo huu wa upinzani utashikana na useme hili na hili wanaenda kuhakikisha kwamba limetendwa, huenda Wakenya wasikose imani ila tu kuwachagua katika uongozi kupitia uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Niulize swali kabla nitamatishe. Je, kulingana na wewe, ikiwa mrengo wa upinzani utampendekeza mwaniaji wa kiti cha urais mmoja tu, watashinda William Ruto kutochaguliwa tena 2027? Je, ikiwa mrengo wa upinzani utampendekeza mtu mmoja kuwania kiti cha urais, watashinda? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo unatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, please, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically by YouTube that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye-bye.